Ile kitanda cha hospitali hatuwezi kukitumia kwa sababu sisi tuna stretcher hii hapa ingine. Kwa hiyo hii inatolewa mpaka mwisho, inaenda inachukua mwili ndani, inabebwa, inakuja inawekwa, inarudishwa mwili.
Mpo kisasa kabisa.
Tumebadilika, tupo kisasa kweli. Na hii teknolojia ya kutengeneza kitanda tumetengeneza sisi wenyewe hapo hapo ofisi.
Na leo tumekuja kuzindua gari yetu ya kwa ajili ya mazishi na ni jambo zuri. Alikuja mdau wetu wa maendeleo, kampuni ya Amazon hapa katika ofisi yetu wiki iliyopita, akaleta ushauri na sisi tukakubaliana nao ule ushauri kwenye kamati ya kodi ya wilaya. Tulikuwa tuna kikao cha wafanyabiashara, akasema yeye kutokana na kazi mzuri aliyoifanya hapa anaamua kurudisha sasa kwa wananchi, kwa Kiingereza wanaita corporate social responsibility, kurudisha kwa wananchi faida kidogo anayoipata, kwa sababu wanasema hata maendeleo yao yote yametoka Tabora. Kwa hiyo ni muhimu pia kugawana na wanatabora pia, na zawadi mojawapo aliyoitoa ni kutengeneza gari yetu au gari ya kisasa kabisa kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi, basi ukipata na kadhia hii ya msiba, sio mbaya kupiga namba ya simu ambayo dereva ataisema hapo na nyewe mnaiona, na itakuwa ni rahisi, watakuja kukusafirishia mwili wako kutoka sehemu moja hadi nyingine katika manispaa ya Tabora. Hii sio ya kwenda Mtwara, ya kwenda Newala kwetu kule, hapana. Hii ni kwa ajili ya manispaa ya Tabora tu. Kwa hiyo wenzangu mimi wakina Christian, usipate msiba ukaenda Singida ukasema unataka hii, au mimi DC wenu hapa nikapata msiba nikataka hii, hapana. Hii ni kwa ajili ya wananchi wa Tabora hapa hapa manispaa, na ni bure kabisa. Wanakuja wanakuchukulia mwili wako wanakupelekea sehemu unayotaka kwenda kuhifadhi. Baada ya kusema hayo, mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kampuni ya Amazon, wamefanya kitu kizuri, na wananchi wengine sasa wajitokeze kutafuta kitu kingine pia ambacho kitawarudishia thamani wananchi ambao pia na wao wamechangia katika maendeleo yao. Huyu ameanzisha hivi, basi na wananchi wengine waseme sasa tunaamua kufanya jambo fulani lingine kwa ajili ya wananchi. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru na nichukue nafasi hii kumuomba ufikishe kwa wakurugenzi wa Amazon, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na serikali ya wilaya. Tunashukuru sana kwa kazi hii nzuri walioifanya, na ni jambo zuri ambayo kila mmoja wetu anabidi aunge mkono, kwa sababu mimi hapa ninakaa ofisini ninapata matatizo mengi sana. Kuna wananchi wanashindwa kutoa mwili kupeleka hata maili 5 kutoka hapa, hata kata ya Uyui au Kakola. Wanakuja ofisi ya DC wanasema, DC, tunaambiwa kutoa mwili pale mpaka Kakola 70,000 au 80,000. Na wananchi ni wa kawaida, walikuja kuuguza hapa, bahati mbaya mpendwa wao akafariki. Kwa hiyo sasa ofisi ya DC sasa tunahangaika sasa kuanza kutafuta na ambulance. Lakini unajua ambulance imeundwa kwa ajili ya kubeba wagonjwa. Unaona, tuweze kutoa huo msaada. Kwa hiyo sasa unaweza kutafuta ambulance sawa, tunaichukua inaenda Kakola, lakini sasa unasikia mama mjamzito tena, Tumbi anatakiwa ambulance ile ile ambayo imechukua mwili sasa irudi kamchukua mama mjamzito imlete hapa. Wewe ulikuwa unaona changamoto hizo ambazo tulikuwa tunazipata pia. Kwa hiyo kwa sasa hivi naamini wale wananchi, kwa sababu swala la kifo ni swala la kwetu sisi sote, tuko njiani, sisi sote ni wasafiri. Kwa hiyo ukijipanga sio mbaya. Hata kwa Ulaya wenzetu wanajenga makaburi yao wenyewe, wananunua maeneo, wanasema hapa ndo nitazikwa. Kwa hiyo na kwenye hili litatusaidia sana, hasa kwa wananchi wengine ambao wameuguza mpendwa wao, wanakosa fedha, lakini sio tu kukosa fedha, wamechukua muda mrefu wa kumuuguza mgonjwa. Kwa hiyo wamemaliza hata fedha ile ambayo wangeweza kusafirisha mwili. Umeona?
Mimi ni dereva wa kampuni ya Amazon kwa miaka mingi. Nimetumwa hapa na wakurugenzi wangu kuja kufikisha hiyo huduma kwa mkuu wa wilaya hapa. Tulikaa tukashauriana, tukaona hiki kitu tukifanye, kwa sababu kuna watu wengine ukweli kama alivyosema mkuu wa wilaya, wanatoka hata kupeleka maiti, kupeleka mwili hapo ndani hapo Isevi hapo inashindikana. Kwa hiyo tukaona ni bora tufanye hii kazi tu. Walikuwa nalo ratiba siku nyingi na wamefikia hatua wakaona bora wachukue hii gari. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna huduma ya kutoa mwili Kitete, tunapeleka nyumbani, tunatoa nyumbani, tunaenda mazishini kwa mtu yoyote yule.
Awe ana uwezo awe hana uwezo, sisi akija kwetu tutamsaidia. Ni kampuni ya Amazon. Kama watu hawaijui, hasa jina kubwa wanajua kwa kina Alibai. Ukisema kwa kina Alibai mara moja watapata. Kwa hiyo huduma yetu hii ni bure kabisa.
Na kampuni ya Amazon inajihusisha na nini?
Kampuni ya Amazon inajihusisha na biashara ya mafuta. Biashara ya mafuta. Tuna vituo petrol station.
Petroli.
Tuna vituo vyetu viwili hapo kampuni mjini hapo. Opposite na Dosa